For over 50 years, the land question of the coast region had pretty much gone unanswered. Many natives watched helplessly as ownership of their land was taken over, mostly for lack of ownership documents. The matter has over the years been politicised, getting its space during campaign periods. The latest issue by some politicians has been that title deeds issued over the last 4.5 years are fake. But is that the case? NTV's Coast Region reporter Peter Mwangangi delves into the issue.
Evictions, demolitions, protests are seen all too familiar at the coast region in the recent past. Squatters protesting the grabbing of land which they claim is theirs, some of them genuine, others not. For years, this was the case at the controversial 930-acre Waitiki farm in Likoni, Mombasa. Fuad Abdallah was among squatters who benefited in January 2016 after 18 years of searching for the elusive document that is a title deed.
Kila mara kwa mara mlikuwa mkiitwa nyinyi, matrakta yamekuja, njooni, mnakuja kuangalia,
Matrakta yanakuja kufanya
kuja kuvunja manyumba. Walikuwa haimalizi wiki, mabuldoza yamekuja already, yanakuja kuvunja. Roho zilikuwa ziko na wasiwasi sana
Almost 10,000 squatters benefited from the program, where the title deeds stood symbolic of tickets to the theater of a more comfortable life.
kutokana na maradhi yangu ya diabetes. Ilikuwa kila mara kwa mara diabetes inapanda. Ilikuwa manake yanichangie hii ardhi. Nikiangalia stress ya kule juu na nyang'anywa hivi hivi nikiona na mtu tajiri. Lakini sisi nilivyopewa mkono na Uhuru Muigai Kenyatta nikapewa hii title. Bwana Peter, bwana wacha bwana. Nilikuja nikapimwa sukari hapa, bali ya kupanda, wife ananiambia iko 5.3. Naambia itabidi unikoroge sukari kidogo bwana.
Namaanisha iko wapi sasa hivi?
Nini?
5.3 namaanisha iko
Iko chini.
To get these precious land ownership documents, the squatters were each required to pay 182,000 shillings, and this did not go down well with some local leaders who wanted the government to waive it.
Nikitafakari hii shamba, ile pesa niliyoinunulia, kama ingekuwa na lease title nisingenunulia kwa pesa hiyo.
The controversy did not end there when they realized they were given lease agreements instead of title deeds. Such leases are given in urban areas to give the government leeway to develop them. But speculation was rife regarding the authenticity of the documents and their usefulness.
Si kweli, hizi title ni original na ni title ambazo ni valid.
And this was not a unique case. Similar claims have also been made in the county of Kwale. Mishi Ali lived as a squatter at the Ramisi Phase 2 settlement scheme in Kinondo for over 30 years.
Sababu hii title imenisaidia baada ya kupata shirika la kusaidia kina mama. Alisema kama kuna mwanamke ambaye atakuwa ana title, tutampea loan alafu atalipa. Na nilionyesha hii title, nilipiga photocopy nikaitoa na nikapewa loan ya 200,000 na nikalipa nikamaliza. Nashukuru. Kwa hiyo manake huku kwetu ni wanawake kidogo ambao wana title. Naona huu mtaa mzima ni mimi peke yangu.
Not too far from here, Nasoro Abdallah shows me his rental homes in Ukunda, 6 houses in a gated estate. It is hard to believe that this owner was once a squatter at Ramisi Phase 3 settlement scheme in Kinondo.
Cheti hichi nimekitumia mimi binafsi kuchukua loan na kujenga nyumba ambazo zitanisaidia kimaisha, na nyumba zile kufikia sasa zimeniwezesha maisha yangu na watoto wangu wanasoma, wanakula.
The title deed was his lease to freedom, as was the case for many others who have been putting their lives together with more confidence after they got the legitimate ownership documents.
Badala ya kuuza hii ploti, nilienda kwa bank nikafanya application ya loan, nikapata loan ya kiasi cha fedha nilikuwa nahitaji, nikafanya hii investment This is a commercial house na hii nyingine hapa nikaweza kuwekeza. Sasa hii nalipa loan. Watu wa bank huwa wanafanya deep investigation, wasingeweza kunipatia loan wakati hizi title ilikuwa ni feki.
Ardhi ambazo nilikuwa nikitumia ni za mababu, family, I mean community land. Siwezi kutegemea kitu ambacho ni cha familia, maana pengine familia mko na eka 2 na mko several. Sasa pale itakuwa ile kila siku mnasumbuana.
In Taita Taveta County, Kache Abdi is now a poultry farmer. Another businessman, Habib Bakari, also says his trade was boosted after acquiring a title deed.
Twasikia tu title deed zitakuja, title haziji, lakini safari hii tumepata title deed zitakuja.
Wazazi wetu kama angekuwa hiki kitu wamepata kitambo, mi naamini sote ndani ya hii Voi tungelikuwa mbali sana.
Nonetheless, landowners are experiencing some challenges such as delays in processing their documentation.
Kama kwa mfano kuna shamba kama tatu, kuna Maruma Farm, kuna Kaslaka, kuna ile ya kule Gasi.
Kuna Mabungo Settlement Scheme haija ilipimwa, lakini title hazijatoka.
As she prays for that quick resolution, Fuad Abdallah is also calling for a speedy solution to be implemented in his case. He says somebody took advantage of his diabetic condition to transfer land to someone else.
Mara naona mwanamke ametokezea mwingine tofauti, naitwa sijui Florence sijui nani, anasema hii shamba yote ni yangu.
Conmen used to take advantage of residents here in the coast region in terms of land ownership, especially when those living in that particular piece of land did not have any document to show for it. Their only right being that their parents, great-grandparents or ancestors used to live in that piece of land. But that is now changing. Peter Mwangangi, NTV, Kinondo, Kwale County.